Makangale TV.
Kuna picha leo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Hiyo picha inaonyesha kambwa na chini na caption ambayo ina maneno yenye utata kidogo. So kama utakumbuka, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa mujibu wa Zari ni kwamba wameachana na hawana mahusiano ya kimapenzi. Na tarehe 14 mwezi Aprili, siku wapendanao, Zari aliposti ua jeusi ambalo lilitrend sana kila sehemu, kila page kuhusiana na yeye kumwacha Diamond, na akaandika kile ambacho amekusudia kukifanya kwa wakati huo. From there hatujasikia chochote kutoka kwa Diamond kwamba ni kweli wameachana au la, lakini Zari pia alikuja akahojiwa na BBC Radio, BBC Radio and TV kwa UK pale, na akafunguka hivyo hivyo kwamba wameachana na kila mmoja ana shughuli zake. So hiki ambacho kipo kwenye mitandao sasa hivi, we are not sure kama ni anamaanisha hicho ambacho tunakihisi sisi au la. So sisi kama Maka TV tumekuletea ili tushare wote mawazo hapa na upate kujua kile ambacho kinasambaa sasa hivi. Kuna picha za Todio kwamba ya kambwa, na hiyo picha chini na caption imeandikwa kwamba yani Zari ameposti hiyo kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika kwamba ameposti hiyo picha na kuandika "Look baba, Simba is coming home tomorrow, yay", na ki-emoji cha mbwa pale ameweka. So hii kwa tafsiri ambazo ziko mtaani ni kwamba Simba huenda Diamond akawa anakwenda kwa Zari kesho. We don't know, huenda anakwenda kwa Zari, wamemisi labda kufanya vile vitu vyao ambavyo wanafanya mara kwa mara ama walishia kufanya mpaka akapata watoto. Wengine wanaitafsiri kwamba huyo Simba ni huyu mdoli ambaye ana labda alimwazima ama alikuwa sehemu, so anarudi hiyo kesho ama anarudishwa na vitu kama hizo. So bado we not sure kwamba ni Simba yupi ambaye anamaanishwa, lakini swali ambalo tunajiuliza ni kwamba kwa nini katumia jina Simba na sio labda chui hata au jina jingine lolote lile? Yeah, kwa nini katumia jina Simba? So sisi tunahisi labda huenda Diamonds kimya kimya anajiiba na kwenda kwa Mama T, wanafanya yao, maisha yanaendelea, we don't know. Lakini kwa sababu kazi yetu sisi ni gossip, gossip for life, basi tutakuletea chochote kile ambacho takipata katika ofisi zetu na tutakupatia hapa hapa. So we subscribe, share na washikaji na kaa karibu kabisa na TV yako Makangale Online TV. Kama huja subscribe basi ndio nafasi pekee ya kusubscribe right now. Bonyeza subscribe, weka on notification ili upate kikumbusho kwa kila habari ambayo tunaiweka hapa. Hii ni Makangale TV, Gossip for Life.